Jina naitwa Regina Santusi. Mimi nilikuwa nasafiri naenda Ifakara, nimefiwa na kakaangu, naona hii, lakini nashangaa sasa unaposema magari yamegoma, sasa itakuwaje? Mimi leo naenda kuzika, nachotaka nirudishie hela zangu, mimi niondoke. Mimi naenda msibani, nimefiwa na kakaangu, mimi nataka hela zangu niondoke. Leo wanazika saa 10, sasa mimi nitafanyaje? Nimekaa tu.
Naitwa Lucas Shiru Bugongo, nimetokea sehemu ya Tabora jana, nimefika hapa muda wa saa 10 kamili. Vizuri, bahati nzuri nilipofika wakanichukua maajenti wakanifikisha kwenye ofisi nikapata tiketi. Cha kushangaa sasa, nilikuwa naambiwa kwamba nitatoka asubuhi saa 11, lakini nashangaa mpaka sasa hivi nipo hapa. Na cha kushangaa sana sana, mimi Lucas nimezeheka, chooni naenda mara 6, natumia hela yangu. Mnaona sasa hivi sijui nijikojolee, sijui nifanye nini Lucas. Sasa nimeishiwa hela. Bwana, naomba msaada nisaidiwe mara moja, mimi nimezeheka.
Nimetokea Mahenge Lupilo tangu jana. Nimefika hapa muda wa saa 9. Kwa hiyo nimefika hapa nimekuta changamoto ya usafiri ni wa shida. Mabasi hamna, lakini shida nayo ambayo ni kwamba kuna mgomo wa mabasi. Kuna utaratibu ambao serikali imefanya kwamba kuhamisha stendi kwenda stendi ya wilaya. Lakini kwa taarifa ambayo tunaendelea kuzipokea ni kwamba stendi ile inaonekana kwamba haijakamilika. Sasa ninapoendelea kupokea changamoto hii naingia katika hali ya kushangaa kwamba kwa nini serikali inahamisha kituo bila kutengeneza mazingira rafiki kwa ajili ya abiria. Kwa sababu ya mazingira kwamba inaona stendi ile haijakamilika, kwanza haijakidhi vigezo. Cha kwanza ni porini, lakini cha pili kwamba hata ile mazingira ya kukaa pale ya abiria hakuna usalama.
Kwa jina naitwa Azizi Kapima, mwenyekiti wa wasafirishaji wa stendi kuu ya mkoa wa Morogoro. Kama unavyoona mwandishi wa habari kwamba hapa tangu siku ya jana magari ambayo yalikuwa yakitoka Ifakara, yalikuwa yakitoka Kisaki yalizuiwa pale kwamba yasiingie humu ndani, na kweli magari yakawa yanashushia stendi ya Puma, na ikabidi sasa wamiliki wenye magari kwamba leo magari yao yasiingie kwa sababu jana yamezuiwa. Lakini to kuingia huko kimewasili abiria ambao walikuwa wametoka mikoa ya bara. Kama unavyoona umati huu tangu juzi, wengine wapo hapa walijua kwamba leo watafanya safari. Matokeo yake imekuwa ni shida mpaka sasa hivi abiria hawajui hatima yao imekuwa vipi.
Tupo hapa leo ni siku ya pili, tuko na wananchi wetu tukiendelea kuomboleza kwao kwa sababu ya zuio la kuingiza mabasi yetu ndani ya stendi ya Msamvu. Mkuu wa wilaya ametoa agizo la mabasi yaendayo wilayani, wilaya zinazozunguka Morogoro vijijini, ili yasiweze kuingia ndani ya kituo cha Msamvu stendi, yaende kituo cha Mafiga. Tumekwenda stendi ya Mafiga, lakini hakuna abiria wanaojua kama ile ni stendi na kile kituo kinaweza kutoa huduma ya kuweza kupata usafiri wa kwenda vijijini.
Changes yoyote inaleta msukosuko kidogo, lakini msukosuko huu mimi nasema ni msukosuko wa positive, kwa sababu sasa hata wananchi wetu sasa tunakwenda kuwarahisishia kazi. Yeye anajua kabisa nikiwa nataka kusafiri within Morogoro, stendi yangu iko kule, lakini nikitaka kusafiri nje ya Morogoro, stendi yangu iko Msamvu. Lakini pia hata mabasi makubwa na yenyewe yanao ambayo tunasema yanapita Msamvu kutoka Tanzania nzima na yanakwenda mengine nje ya nchi, yanapitia pale, tutayarahisishia pia. Yakifika pale anajua kabisa njia yake ni hii. Hakuna vile vibasi vingine vimekaa vimeblock njia, vimetengeneza foleni isiyo na sababu. Kwa nini sasa? Anataka kujua kwa nini sasa. Ni sasa kwa sababu tumeamua kutake action, tumeona impact. Kwanza ile stendi tumeijenga kwa pesa nyingi, kodi ya wananchi, halafu haitumiki. Kwa hiyo ina maana umeenda kuinject pesa mahali ambapo unaacha mradi unakuwa kama white elephant tu, mradi hautumiki.